Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kukutana katika siku adhimu, siku ambayo amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walillahi alhamdu, leo ni siku ambayo ina baraka kubwa, lakini pia ni siku ambayo yenye neema mbalimbali kutokana na kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaizungumzia thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipi thamani ya mtukufu wa daraja? Thamani ya Mtume Muhammad ni kubwa sana, hususan tunapokitazama kitabu kitukufu, kitabu cha Al-Qur'an Al-Karim. Ni kitabu ambacho ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni mtume, lakini pia yeye ndiyo kiongozi wa mitume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Thamani ya mtume ni ipi? Thamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni imamul mursalina, yeye ni kiongozi wa mitume, lakini pia wa akhirul anbiya, ni wa mwisho katika manabii. Hizi ndizo thamani miongoni mwa thamani za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala katika alfajiri ya leo ya mwezi 12 ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuzaliwa na kuingia katika ulimwengu wa dunia. Tumtakie sana rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani huku ndiyo kuonyesha thamani ya kuzaliwa kwa mtukufu wa daraja ambaye si mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni kiongozi wa mitume wote, lakini pia yeye ndio wa mwisho katika manabii. Hii ni thamani kubwa sana ndugu zangu wapenzi watazamaji, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu anaionyesha thamani ya mtukufu huyu kwamba yeye ni wa mwisho, lakini pia yeye ndiyo kiongozi wa hao ambao Mwenyezi Mungu tayari alikuwa amewatuma. Ni kiasi gani ambacho Allah tabaraka wa taala anakionyesha juu ya utukufu wa Bwana Mtume Muhammad, juu ya thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amezaliwa katika mji wa Makka. Siku kama ya leo malaika walikuwa wakitanda, wakibubujika kila sehemu, wakimtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili Mwenyezi Mungu analionyesha katika Al-Qur'ani Al-Karim, kipindi ambapo Allah tabaraka wa taala alipotuamrisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapi Allah alituamrisha na kuonyesha thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni pale ambapo Allah tabaraka wa taala aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Allah tabaraka wa taala na malaika wake wanatelemsha rehma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi ambao mlioamini, mnamuamini Allah tabaraka wa taala, basi na nyie mtakieni rehma Mtume Muhammad, lakini pia mtakieni amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad. Hii ni nidhamu ya hali ya juu ambayo Allah tabaraka wa taala anatuonyesha kupitia katika kitabu kitukufu ni Al-Qur'ani Al-Karim, akituonyesha tunatakiwa kama ummati Muhammad tuionyeshe thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya leo, lakini pia na kuendelea baada ya siku ya leo, kwani huku ni kuonyesha nidhamu, lakini pia kuonyesha utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii amezaliwa mkombozi wa dunia, mkombozi ambaye alisimamia Katika kanuni zote, alisimama katika dini, lakini pia alisimama alipokuwa akiishi na jamii. Mtume alipambika kwa kila sifa zilizokuwa nzuri. Mtume aliishi na kila mtu, lakini pia mtume huyu huyu alikutana na watu wenye mitihani mbalimbali, alikutana na watu walimtukana, alikutana na watu walimfedhesha, lakini mtume hakurudi nyuma, alikwenda nao, aliwatumikia katika utaratibu uliokuwa mzuri, lakini pia aliwalingania katika mfumo uliokuwa sahihi. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam thamani yake yatakikana tuitambue, lakini pia yatakikana tuigundue ili tuweze kuifanyia kazi. Thamani ya mtume ni kubwa sana. Thamani ya mtume ni kubwa sana ikiwa kama tutadumu nayo, lakini ikiwa kama tutaitumia katika mfumo uliokuwa mzuri. Tunaitumiaje thamani ya mtume? Tuitumie thamani ya mtume kupitia kauli zake, lakini pia kauli za mtume natakiwa tuzifanyie kazi, imma hadithi za Mtume Muhammad, ama kauli ambayo mtume alisema akiwa anatuamrisha, au kauli ambayo mtume aliitumia akiwa anatukataza. Lakini pia tutumie matendo ambayo aliyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tutumie vitu ambavyo mtume alivifanya, imma kuvifanya mtume au imma walivifanya masahaba na mtume akavipitisha, au imma tutumie sifa miongoni mwa sifa ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipambika na alisifika nazo. Huku ndiko ambako kutaweza kutuonyesha kwamba sisi ummati Muhammad tunaonyesha thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe mzazi ambaye leo hii unaishi katika mfumo wa dunia, mwambie kijana wako, mwambie mtoto wako kuhusiana na thamani ya Bwana Mtume. Thamani ya Bwana Mtume mueleze kijana wako ili naye aijue, ili aweze kumthamini, kwani ukimjua mtu ndiyo utamthamini. Vijana, jamii ikimjua mtume ndiyo itaonyesha thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani leo amezaliwa hulidal huda, amezaliwa muongofu, amezaliwa yule ambaye ametutoa katika dhulumat, ametutoa katika kiza akatupeleka katika nuru. Alipotupeleka katika nuru, ile nuru inaenea na itazagaa mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuonyeshe thamani ya kumtukuza na kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hii ni katika kufurahi, kwa sababu mtume ni rehma. Mtume ametumwa kwa rehma ya viumbe vyote. Ni pale Allah tabaraka wa taala aliposema katika Al-Qur'ani Al-Karim, qul bifadlillah wa birahmati fabidhalika falyafrahu. Anasema Allah tabaraka wa taala akituambia ummati Muhammad, lakini pia akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imepokelewa akifasiri Abdullah ibn Abbas kupitia aya hii aliposema Allah kumwambia mtume, qul bifadlillah, sema kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu. Neno fadhila maana yake alipofasiri Sayyidina Ibn Abbas anasema fadhila kwa maana ni ilmu, lakini wa birahma, rahma kwa maana ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mwanadamu kipindi ambapo Mungu anapomtunuku fadhila ya ilmu, basi watu hukutamana na watu wakamfanyia sherehe, wakafanya congratulation, kwa maana wanampongeza kwa kile ambacho alichokipata. Ima mtu alipata masters, au ima mtu alipata bachelor, au ima mtu alipata degree. Watu wanafanya kitu ambacho cha kumpongeza kwa kupata kitu kama hicho. Basi kwa fadhila hiyo, fadhila yenyewe ni ilmu, lakini pia ilmu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuiweka katika umma huu, alimwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana leo hii tunasoma Qur'ani. Tukiisoma Qur'ani, ile ni ilmu ambayo mtume aliipata. Kwa hilo basi, nasi kama ummati Muhammad yatakikana tuonyeshe fadhila, tuonyeshe ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuitangaza, kwa kuwafundisha vijana wetu, kwa kuwaelekeza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Allah akasema wa birahmati, na kwa rehma ambayo ni rehma ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatakikana tufurahi, yatakikana tumuadhimishe, yatakikana tumueleze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukichukua aya hii ukatafuta na aya nyingine pale ambapo Allah tabaraka wa taala aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tumekutuma we Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rehma kwa viumbe wote. Mtume Muhammad ni rehma kwa viumbe wote. Mtume amekuja kututoa katika kiza, ametuleta katika nuru. Mtume ametumwa kuja kutuongoza sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia mtume ametumwa kwa jamii ya watu wote.
Na ndiyo maana katika kazi aliyokuwa akifanya Mtume alikutana na watu mbalimbali, alikutana na watu waliomkebei, alikutana na watu waliomtukana. Ndugu zanguni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukutana na misukosuko kama hiyo, jua kabisa hata Mtume iliweza kumfika. Tuonyeshe thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa thamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuishi katika mfumo wa tabia nzuri. Mtume alipambika kwa tabia nzuri, basi na sisi kama ummati Muhammad tupambike na sifa nzuri, mpaka Allah tabaraka wa taala anamwambia katika Al-Qur'ani Al-Karim, kwa maana wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko juu ya tabia nzuri. Mtume alisifika kwa tabia nzuri, basi na wewe mpenzi wa Mtume Muhammad sifika na tabia nzuri, lakini pia katazika na tabia mbaya. Kufanya tabia mbaya ni kutokuwa na kumuonyesha thamani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye naye pia anatuelekeza kuhusiana na suala zima la kuwafundisha watoto wetu. Kuna mambo matatu Mtume aliyaeleza. Mambo haya matatu miongoni mwao Mtume alisema hubbi nabiyikum, kwa maana tuwafundishe adibu auladakum ala thalathi khisalin, tuwafundishe watoto wetu mambo matatu. Miongoni mwa mambo hayo jambo moja wapo ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwafundishe watoto wetu kumpenda Mtume ili thamani ya Bwana Mtume ionekane katika umma huu, katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kutokana na siku kama hii, kutokana na mwezi huu mtukufu, ndugu zanguni tusitukanane, ndugu zanguni tusikebeiane, ndugu zanguni tusifedheshane. Kufedheshana kwetu sisi kunatengeneza maafa makubwa sana katika ulimwengu wa dunia, lakini pia katika ulimwengu wa akhera. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana muislamu mwenzio ni ufasik. Ukisikia neno fasiki maana yake ni uovu, maana yake ni uchafu. Ukiwa kama Muislamu hutakiwi kumtukana Muislamu mwenzio, lakini pia ukiwa kama Muislamu hutakiwi kuwa wewe ndiyo sababu ya Muislamu mwenzio kumuua. La, Uislamu unatukataza na Mtume Muhammad anatukataza kuhusiana na masuala mazima ya kuweza kutukanana. Tukiweza kuyaacha haya, tutaionyesha thamani kubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie kwa kumtafuta mtu mmoja miongoni mwa watu katika waliokuwa watu wenye ilmu ya hali ya juu sana katika ulimwengu ambao wa kidunia. Huyu ni mtu ambaye akiitwa profesa, alitunga kitabu cha watu 100 bora duniani. Ukitazama katika mitandao, watu 100 bora duniani, huyu bwana alikuwa ni profesa ambaye amewaandika watu hao. Alifanya research yake, akamtafuta nani ambaye atakuwa ni mtu bora katika ulimwengu wa dunia hii tuliyokuwa nayo, na si mwingine alimpata ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena akasema mtu huyu ame successful, kwa maana amefanikiwa. Amefanikiwa katika wapi? From religions, katika dini, lakini pia katika society, katika masala ya kijamii. Mtume aliweza kufanikiwa katika mazingira yote hayo ambayo aliyokuwa akiishi. Mtume alisimama katika dini vizuri, lakini pia Mtume alisimama kuishi na jamii yake ilivyokuwa nzuri. Mtu huyu anaionyesha thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi wewe ambaye leo hii ni mpenzi lakini pia ni mtu ambaye unamwamini Mtume, unashindwa kuionyesha thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tukumbuke lingine, kuna siku ya Jumatatu, ni siku ya kesho. Basi siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa hadithi, alikuwa akifunga siku hiyo. Alikuwa akifunga kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Lakini pia wale ambao waliokuwa na matatizo ndani ya nafsi zao, ikiwa mtu kila siku unahangaika kutafuta dua, basi ndugu yangu leo nikupe faida ya thamani ya Bwana Mtume. Hakuna dua yoyote duniani ambayo kama hajaswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi dua hiyo haikubaliki.
Chukua kitu hichi leo na kakifanyie kazi, mswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu muombe Mwenyezi Mungu kupitia baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako, na Allah kwa baraka ya Mtume Mwenyezi Mungu atatufungulia mambo yetu. Kila yule ambaye aliyokuwa na haja yake, ikiwa una tatizo katika familia yako, ukiwa una tatizo katika kazi zako, ikiwa mambo yamekuwa magumu, mambo vyuma vimekaza, basi nani wa kumwelekea? Si mwingine isipokuwa muelekee Allah kupitia kwa mtukufu wa daraja ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mambo ya kheri ya kuyafanya ni kufanya tasaddaq, kutoa sadaka. Ndugu zanguni Waislamu, ndugu zanguni, toa sadaka kuwatafuta watu mafakiri, watu maskini, lakini pia kuhudhuria katika vikazi vya khairati, vikazi ambayo anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ukipenda, kaa katika sehemu ya faragha yako usiku wa leo, kaa peke yako ndani kwako, walau uswali rakaa mbili, alafu ukimaliza kuswali rakaa mbili hizo mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hata uonekanapo nje ionyeshe thamani ya Bwana Mtume, na thamani ya Bwana Mtume itaonekana kwa tabia zako, itaonekana kwa mwenendo wako, lakini pia itaonekana kwa kauli zako ambazo utakazokuwa unazungumza na watu, kwani Mtume alisifika katika mji wa Maka kwa kuonekana alikuwa na tabia nzuri, lakini pia alikuwa na kauli nzuri kipindi ambapo alipokutana na watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila yale ambayo yaliyokuwa ya kheri kwa baraka na utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku tukufu, ni siku adhimu, ni siku ambayo amezaliwa Hulidal Huda. Anasema mtu mmoja, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi samai Ahmadu wa fil ardi Muhammadun. Mtume anatajwa mbinguni anaitwa Ahmad, lakini hapa ardhini anaitwa Muhammad, na Muhammad ni mwenye kusifika, na Allah anasema warafa'na laka dhikraka, tumeliinua jina lako, tumeinua utaji wako. Tumswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuinua na kuonyesha thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki katika kuionyesha thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe ni watu wenye kumpenda Mtume kikweli kweli katika nafsi zetu, lakini pia katika kila kile ambacho tunakiona cha kheri, basi tukipende kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.